Mungu akaendelee kujitukuza sana. Acha sasa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza tena siku ya leo. Ni wewe Baba mwenye uweza, tunakuamini wewe, tunakukimbilia wewe, tunasimama upande wako tena siku nyingine ya leo. Baba, ukajitukuze kwa kila moja moja, na kabisa watu hawa wote mbele zako e Bwana. Kuna watu wanaingia malangoni leo, wanaenda kufanya biashara zao. Kuna watu wanaingia malangoni leo, wanaenda kufanya kazi, wameajiriwa. Wote hawa kwa ujumla na wakabidhi mbele zako e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu ikawafunike. Nasimama kinyume na kila namna ya kuonewa, nasimama kinyume na kila namna ya mashambulizi, nasimama kinyume na kila namna mbinu za adui shetani huko kazini, vizuizi vya kila namna, kwa mamlaka jina la Yesu ninakuomba Bwana ukawafanikishe watu wote hawa siku ya leo tena kwa jina la Yesu. Wote wanaingia kazini leo, neema yako Bwana iwe juu yao, na waleta watoto wetu, watoto wa shule ambao wanaingia mashuleni tena leo, neema yako Baba iwe juu yao, iwasaidie, iwainue, iwatendee, iwabariki kwa jina la Yesu. Siku ya leo tena Baba, usinyamaze kwa ajili yao, endelea kutendea mema, endelea kusaidia, endelea kuwatunza watoto wetu tena siku ya leo, usinyamaze kwa ajili yao, endelea kudhihirika Bwana, endelea kuwatendea mema tena siku ya leo. Neema yako Mungu iwe na kila mmoja moja. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mbele zako, wako wanaosafiri tena siku ya leo, neema yako Bwana iwe pamoja nao, ukawawezeshe, ukawasaidie, ukawatendee mema. Kila mipango ya adui shetani iliyopangwa kwa ajili yao kusababisha ajali asubuhi ya leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Watu wote wanaosafiri wafike salama mahali wanapoenda kwa msaada wako wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Mungu wetu wa neema, Baba yetu wa baraka. Wapo watu wengine wanaingia kufanya kazi, kuomba kazi leo, mahali popote wanaingia malango kuomba kazi, neema yako Baba iambatane nao, ukawasaidie, ukaachilie kibali, ukaachilie mamlaka na heshima juu yao kwa jina la Yesu. Nakataa uonevu, nakataa rushwa, nakataa uharibifu, nakataa mashambulizi kwa jina la Yesu. Kubaguliwa ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako Mungu iambatane na kila mmoja moja siku ya leo, katendee mema watu wako, kasaidie kila mmoja moja. Tunajikabidhi mbele zako asubuhi ya leo, na kabidhi watu hawa wote mbele zako e Bwana, watendee mema siku ya leo, achilia baraka siku ya leo, malango yao ya kazi mali wanaenda yakawe wazi Bwana, ukayasimamie na ukayafungue, ili watu wote wapate kuona neema yako, wapate kubarikiwa kwa jina Yesu. Nakemea roho ya umasikini, haina mamlaka juu ya watu wote hawa siku ya leo tena. Kuonewa, magonjwa nakataa kwa jina Yesu siku nyingine ya leo, bali neema yako Mungu isimame pamoja na kila moja moja. Naombea ibada hii tena asubuhi ya leo, tukiwa tunaendelea mahali hapa, neema yako Baba isimame iwaponye watu mbalimbali wanaoenda pita mahali hapa. Kuna wengine wamekata tamaa, wengine wamevunjika mioyo, lakini kwa namna hii tunapokuamini Bwana, tunaposikia habari zako njema, Mungu ya hai, tunaponyeka, tunapata nguvu mpya, tunaimarishwa upya, tunapona, tunapata tena imani inaongezeka kwa sababu tumesikia na tumeona Bwana ukiinua watu siku ya leo wanaopita mahali hapa na wamekata tamaa, Baba ukawainue tena, kaachilie neema juu yao, kaachilie baraka juu yao kupitia ibada hii, ifanyike baraka na neema kwa kila mmoja moja, kwa utukufu wa jina la Yesu, na wakabidhi wote mbele zako. Na ibada hii Bwana, endelea kuachilia upako na neema na kibali na baraka kwa jina la Yesu wetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, bariki wa Tanzania wote siku nyingine ya leo kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Neema ya Bwana ikawe juu yako, ikakutendea mema popote unapoenda siku nyingine ya leo. Amen.